Lakini Mungu ananipenda.
Niende walai.
Angetoka tu hiyo mlango hivi, hata sijui ningezaa aje.
Unacheki sasa hiyo siku.
Mamake.
What's up, our amazing people? Welcome back to our YouTube channel, The Mziza's Empire.
Siku zombo.
Guys, thank you so much for subscribing for us. And if you're a returning subscriber, thank you so much. You don't take it for granted. And if you're new here, uko allowed kusubscribe na sisi.
Yeah. Finya button manze.
Na finye bell.
Manze, kwanza ndio subscribe last time manze, God bless.
Tukipost wanaona. So leo babe, hey, leo ni siku kubwa.
Leo ni siku big bado.
Tuseme tu ni siku kubwa juu wageni ni baraka. Leo tuko na wageni guys.
Visitors are blessed.
Yeah. We have some visitors visiting us.
By the way, visitor wetu tulikuwa tumewa visit before. Wameamua hadi wakam bado tu wakam tukarush tu.
Wa come back. Yeah.
Wakam watu visit hadi wao. Bro to bro to family to family.
Yeah. So watch your video guys. You come with us as we welcome them. You guys are not ready to see them. So come with us, watch the video, muone ni kina nani wanakuja kututembelea maji babe.
Yeah. Na msubscribe.
Na wa subscribe.
Twende tufike.
Come with us, tutaonyesha visitors wetu soon.
Ndio. Sisi tuko tunaangalia mkiwa huko tuko industry saa.
Si ni time ya hii picha. Hii time hata tulikuwa tumeingia hata industry.
Hatuna hata pressure na industry. Cheki hata tuko na pressure na industry. Kwa tunajua tu industry pigeni
Hapa
Hapa ndo tulikuwa tunaenda na manga hiyo tunye tunakwambia.
mambo yenu.
oh, Champa alikuwa amezaliwa.
Ai.
Hapa alikuwa na miezi 2.
Wapi? Champion alikuwa kwa tumbo miezi 2 hiyo tumbo unaona hiyo.
Ah, ogopa.
Hey.
Ah, hiyo ni fiti sana.
Ai.
Hizo ni memories fresh.
Hii ni miezi 2. Hadi mimi hadi mama yako mimi najua bado tulikuwa tunajonga kani ukweli.
Nilikuwa namwambia naona ni jokes.
Hapo ilikuwa miezi 2.
Ogopa. Hata iko inaonekana by the way.
Mm.
Walai.
Hadi watu wakujua unacheki si tulificha, alificha mimba miezi 9. Kama mamake ajui, kama mamangu ajui ama hajaiona.
Hata mama yangu sikwambia
Mi
Tulimficha hizo.
nilifura aje tu.
kwanza story yenu yenye ilinishtua ni ile ati hata mko mmeendanga clinic.
Ai. Ai, clinic hatukuwa ienda.
Eh.
Si tulifanyanga yani
Hata mtoto wangu anajulikana amekaa ngoli gani, amekaa aje.
Hata ultrasound ulikuwa unasikia unaniambia mama, babe nipatie 1500 ya ultrasound.
Hata
Hiyo story kwanza nalenga. Lakini uzuri wako ananisumbua.
Ogopa.
Akishaona mimi nimelenga, hadi analenga. Linda mama ni siku ya mwisho.
Ati
Linda mama nazaa kama Friday, nachukua Wednesday.
Yaani hadi hiyo siku nilisemanga, hadi wewe ndio uliendaga hiyo movie ukashinda, mimi
Zero pressure.
Mlikuwa majoka kweli kweli, lakini Mungu
nilikuwa nimesema sijui tutazaa aje. Mungu ni mtrue siku zote.
juanga venye viumbe vyake vitafika tu duniani.
Eh.
Hiyo siku tu yenye amepanga hata ujuangi.
Nakwambia mimi hadi sikuwa na nguo hivi. Sikuwa nimebaia champi hata nguo hata moja ati nimeenda shopping bado.
Na sasa wardrobe iko hivi.
Tulikuwa tunajua mbona tulikuwa mneti. Hatukuwa tunataka watu wajue hiyo ball. Sasa ball ndio ilifanyanga tu siku hadi mneti. Sasa
Na by the way, hata amko mnadai pia wazazi Haezi, ataongea, atajam, hata baadaye utakuja kugundua hata yeye ndiye
nakwambia mimi sikuwa nataka
Hata
atapenda huyo mtoto
kusumbua
jam, watu hata kujam.
sana.
Asubuhi yake aliletea uji.
Haya, hakujam. Wewe jua wazazi tuliwapigia simu hiyo siku ya
Ile hebu
Kuna wazazi wazuri.
kuzaa.
shake, hebu hiyo story yenu ni tamu sana by the way.
Mimi
Hebu ieleze in chronological order.
nilimpigia simu kwa kitanda nikimwambia ninasikia uchungu.
Wait.
Hiyo story ni tamu.
Umetoka Linda Mama, wait. Umetoka Linda Mama. Umetoka kwanza car wash, huyu boy Zanado. Umepatana na msee wa Linda Mama 2 days ago. Amewapea nini inaitwaje?
Linda mama.
Amewapea Linda Mama
Tupatie Linda mama.
Linda mama yake.
yake, si ndio? Umejua usi ya kuzalia ama mlikuwa mnajua?
Nilikuwa najua juu hapo ndo nilienda nikachukua Embakasi.
Mimi nilikuwa nishapiga hesabu.
Ulikuwa ushajipanga tayari manguo.
Mimi nilikuwa najua je, mimi si mimi najua Champe atazaliwa. Ni hiyo hiyo ya hapo hiyo area ilikuwa despair ya gava. Nikasema hapo mimi najua Champe atazaliwa lakini sina do. Nikashtukia huyu ameshata sijui nani alimconnect na Linda Mama. Hiyo siku kwanza nikasikia rada safi wa.
Akapata ka free.
Imefika sasa siku ya OC. Ya hiyo siku anafaa ende ya nini? Lebe, lakini hatukuwa tunajua ni hiyo siku. Ilikuwanga tu sasa hiyo siku nilikuwanga kwanza naongojea do mamangu anitumie do.
Lakini Mungu ananipenda.
Niende walai.
Angetoka tu hiyo mlango hivi, hata sijui ningezaa aje.
Unacheki sasa hiyo siku
Mamake.
Mamake alidelay kumtumia pesa ndo apate fare aende car wash.
alidelay kunitumia do.
Oh.
Kumbe Mungu ako na reason yenye bado hajamtumia pesa.
Manze, God ni mtrue. Unacheki sasa mamangu.
Uchungu ikanishika.
Oh, ulikuwa unafaa kumaanisha ulikuwa unafaa kwenda car wash asubuhi tu kama venye unaendanga shughuli zako za kila siku, si ndio?
Nilikuwa aje? Nilikuwa niende mboka sasa, niende mboka hiyo siku.
Interesting.
Uchungu ikanianza hapo saa 1 mpaka saa 6 bado nasikia uchungu.
Nyewe
Hatuna do, hakuna do inaweza panda hadi nduthi. Sinaanza kuharakisha mamake nitumie do, nitumie do.
Hakuna.
Si tukapanda nduthi, hata sijui lilipwa aje. Mi nilishuka hiyo nduthi kaa nimeingia maternity nikamwambia songa.
Yaani nakwambia nilikuwa zero. Nilikuwa zero.
Nilikalia kiti wananiuliza unasikia aje uchungu.
Ushaikuwa Ushaikuwa net zero. Net zero.
Pesa.
Nakwambia pesa ya mkoro wangu ya chama, yenyewe chama ilinisaidia.
Ogopa.
We, hiyo chama ya mamangu ilinisaidia.
Ilikuwa hiyo chama wewe ndio unalipa.
2500 ilikuwa nilipwe sasa. Sasa jana yake ndo mama azae kesho yake, unaona? Sasa mamangu akadelay jana. We, ikabidi hata sasa nikakosa fare. Sasa hiyo ile sasa mama
Ya kwenda nini?
We.
Sasa akadelay akatuma hapo saa 2, nikasema ah, sasa niende saa 2 kazi na niko na hii pesa ya chama. Kumbe Mungu alikuwa amepanga ndio masaa poa sasa. Tumekaa kaa hivi, nimeenda nimebuy ka breakfast hivi. Hiyo siku kwanza niliamua acha nibuy ka keki. Ka keki kama maziwa. Nikapika kwanza ka breakfast. Mama kakuyo, niko na nimepika, tumeleta hadi keki. Napenda hadi keki. Ai, na ameanza kutapika ni nini, anasikii vizuri. Anaenda hivi choo, anaenda nikana kwa jua nikako.
Na hiyo si ilikuwa mbali, ilikuwa like how far?
Haikuwa mbali, nduthi ni so, si ndio?
Haikuwa mbali.
Ah, hiyo ilikuwa karibu, hiyo ilikuwa karibu.
Hata ukimwambia hapo
Sasa kuna story hapa yenye huna nguo za mtoto. Hauna do, hauna nguo za mtoto.
Ngoja, mimi nikapandishwa kitanda.
Huyu amefika hospitali ashakimbishwa kwa kitanda.
Nikapandishwa kitanda napata wamama wengine wako tu hey, wanaimba. Mimi nashindwa huku ni wapi watu wanainua hadi nguo.
Nakwambia tulienda na vitu hakuna.
Guy,
Acha tu nicheke juu wewe.
watu wanainua hadi nguo hapo wenyewe hiyo si uchungu ya kucheka.
Wewe, inakuanga crazy. Unajua
Mimi hiyo uchungu iliniuma mpaka nishinda nikiambia daktari, aki ninasikia uchungu. Ananiambia basi kama unaona unasikia sana, enda ukae hapo kwa kitanda ukizaa tutajua.
Unajua
Tutajua. Nikaambia jibe pigia mamangu simu.
Nakwambia alikuwa kuna masaa ile toka hivi.
Mpigie.
Amepoa tu mafanta tu.
Noma sana. Unajua
Kitu mamangu aliniambia
Kwanza unajua kwa amekula, alitapika chakula Sasa alikuwa ana kitu kwa tumbo.
hata siku the whole day. Sasa ilibidi nipewe Fanta juu gas inasukuma. Sasa nile
Fanta ndio ilimsaidianga hii Fanta wewe.
Hiyo.
Hata ndio maana mnaipenda hadi wa leo.
The whole day ndo alikunywa Fanta.
Natambua Fanta.
Champe na Fanta.
Nilikuja ile chupa ala ni ile ama ni ile ya 190 peke yangu.
Mimi hata nilikuwa naitisha CS juu.
Bila uoga. But then unajua nakumbuka sana my mama akiwahi niambia ati akiwahi nikisikia sana akicomplainia budangu akimwambia ati mimi sitaki tena kurudi public hospital tena.
Aki,
Sasa walikuwa wanasemanga sana watu wanalia manduru na hakuna mtu anakusikiza.
Watu wanalia. Kai, mi nawaambia mi naumwa. Sasa hizo damu inateremka hivi kwa floor.
Nilikuwa nakuhurumia, nasikia tu nilale na wewe kwa
Guy, damu inateremka kwa floor. Beba akitoka tu hivi kidogo ndo ashanipayukia. Kaa huko.
Ilikuwa inakupigia rada yako.
Songa.
Mimi nilikuwa nakuchanga nikikaa hivyo.
Aki hadi namwambia usiniache.
Hakuna mtu anampigia kelele juu hakuwa na blanketi, hakuwa na nini.
Mamangu kitu aliniambia Niliongea na mam.
Noma,
Niliongea na mam 5:50.
Lakini Mungu ni wa maana
Sijaisahau. Akaniambia, wewe usijali, acha kulia, kila kitu itakuwa sawa. 6:15. Ndio mimi.
Masaa champagne nilisikia.
Wait, nikuulize, mama alikuwa ame nini?
Ame?
Alikuwa amejua sasa uko na ball ama alijua hii siku kabisa?
Hakujua, but yeye alikuwa nikaa alikuwa anasikia rumors, rumors.
Alikuwa na suspect.
Mamake lakini nakwambia tuliwaficha, kuwaficha ndio kuona hata kuona hadi tuko tumesema hakuna kuingia.
Of course anaweza kuwa alikuwa anajua wala. Hamkuwa ipatana na yeye hizo 9 months?
Ayo, mimi nilimficha hizo miezi zote.
Ah.
Mi nakwambia Champe nilimsukuma na less than 2 minutes.
Hiyo push.
Na kuna mimi nilisumbua.
Two nilikuwa nishamaliza.
Mafanta
Kwanza alikuwa daktari mbaba.
Baba alikuja tu kama amemaliza. Nikasikia tu mtu amelia tu.
Hadi walikuwa wananicongratulate, wananiambia, "We."
Kwanza, nilikuwa nalia wewe, mimi nililia. Machozi yangu tu ilikuanga tu.
Nakwambia nilimsukuma tu shwa hadi sikusikia uchungu hata
Nimepatiwa mtu nimemshika hivi.
So, wewe uliindusiwa, uliwekwa ile maji?
nikimsukuma. Mimi ujue nilienda hosi saa 7 nikazaa 6:15.
Ukipima ulikuwa how long?
4 centimeter.
Mi sikuwa nafunguka.
Babe, unakumbuka venye huyo madhe alikuwa anakuambia aje? Ati utaenda utaenda CS wewe, endelea kukaza.
Utaenda tu CS hapa Mama Lucy. We kaza, na mimi naambia acha nikaze.
Lakini nilikuwa nampatia moral. Nilikuwa naambia mama mwingine alikuwa anajikuna.
Huyo mama beba alikuwa ananichekelea.
Nampatia moral, namwambia ule madhe atakaa mbele yako.
Huyo mama alikuja 5.
Namchemsha anaanza kusema anaanza.
Beba ananichemsha. Acha nimwambie beba. Huyo mama alikujanga 5.
Haukuwa pale, haukuwa pale umsugue wewe mwenyewe.
Si nilikuwa namsugua, masaa ile nafika namsugua
Hadi
Ama hao
ndio.
namfukuza ambia toka.
manasa wako. So kuna time mama nasa walikubali uingie ndani sasa umsugue.
Ai, si mimi nilikuwa nashinda na yeye ikifika masaa usiku ndo.
We jua hadi ni champion akizaliwa beba alikuwa hapo kando.
Nilikuwa tu hapo hivi.
Alikuwa hapo ndani kwa nini?
Hapo ndani ya room.
Hapo ndani hadi akitolewa hivi.
Ah.
Lazima.
Kumbe si mimi peke yangu nilijionea mambo.
Ai, hapo.
Alikuwa.
Ogopa.
Hadi ikishikwa mimi ndo nikapatiwa kwanza.
Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumshika.
Nikaenda naona tu hapo na vitu za yellow hapa.
Ehe, analia alafu ikakuaje akaanza kulia.
Unajua kitu moja nilipendea Babali. Okay, ndio nasikia nikidungwa nikikatwa, haonyeshi emotion.
Niko hivi
Akikuonyesha
Kuna ile
nimeweka hivi sura ngumu na namwambia beba
utalia.
ameweka sura hivi.
ukatwi.
Unajua ni yeye nimetegemea. So akimove emotion kuna kitu inafanyika.
Hiyo saa kuna mtu alinichoka.
Unaona? Sana sauti.
Babali alikuwa yes, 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 baby.
Kuna mtu alinichokozanga hiyo saa nilikuwa nasikia nimechamuka.
Hiyo masaa.
Hiyo masaa kuna mtu alijaribu kunichokoza nilikuwa nasikia kichwa imeboil.
Ananiambia
Acha tu.
Ulikuwa unasikia unachemuka.
kichwa ndio hiyo.
Story for another day.
Anataka kupush nikazi.
Ushaichamuka? Acha tu.
Alafu hiyo masaa basi ulikuwa unaona mtu wako ndio anakaa.
Mimi nilikuwa naambiwa
Unaona mtoi wako ndio kichwa,
Alafu kuna mtu
wewe venye mtu anaambiwa
alafu kuna mtu anadai kuchokoza.
mimi nilikwambia hadi mimi nilikuwa na hadi wewe.
ukisikia uchungu unasukuma. Wewe venye mtu anaambiwa ukisikia uchungu unasukuma.
Ogopa.
Sasa uchungu ikienda babe ndo na Fanta.
Mtu
Hadi
hiyo moment ni moment fulani
Fanta ilijaa kwa tumbo.
Eka ujeka na bibi yako kwa maternity uone.
crazy. Unasikia ni kama uko na powers fulani hivi unataka kuprotect yani hapo hiyo place
Hizi dharau mtu wako.
Ukishaona hivyo
hutaki
Hiyo privacy
hata dharau mamako.
kusumbuliwa na mtu yote.
yako.
We, mimi nitoka hapo nikisema we mamangu.
Unataka tu yani madaktari wafanye shughuli yao, hutaki shughuli yote iendelee hapo.
We.
Ucheki.
Kwa mtu anataka kulia kushukuru.
But hiyo part, mimi part nilisikia uchungu ni hiyo part ya uchungu. But nikipush hata kuna uchungu nilisikia.
Mimi
Sasa mimi nilikuwa mfani.
Lakini hizo reaction za maternity hizo ndio zilikuwa na zinanibamba.
Beba, oh mama alikujanga 5.
Mama mwingine
Ukazaa mbele yake.
Nilikuwa tunakaa hapo na
Babali, oh mama alikujanga 5. Simnyamaze niwaambie.
Sikia
Oh mama anasema alikujanga 5 asubuhi. Nikazaa, alizaa saa 3 usiku. Na mi nilikuja saa 7 na nilizaa 6:15. Alafu wananiambia nyoko nyoko hapa.
Ai, ulifanya kazi.
Ha.
Lakini nilikuwa na
Kwanza champeni mkubwa.
Unagonga.
We.
lakini usikia alizaliwa na 2.9 ni venye tu ananyonya sasa.
Alikuwa na 2.9.
Ai, alizaliwa mpaka nilikuwa nasema guy.
Oh, sasa ndio.
Akasema nikanini. Usikota nimkashike
Mimi venye tu nilimaliza nikasikia kila kitu iko nje.
Mama Lee basi alijifungua mtoto mkubwa.
Hata kabla sijatolewa hizo vitu.
miezi alikuwa na
3.47, si ndio?
we 3.47.
Hiyo ni kama drip.
Wewe ile shindano mtu udungwa hapa.
We
Nikamuuliza nini ni tena?
Ya nini?
Ile shindano mtu udungwa after umeshamzaa. Kuna shindano mtu udungwa hapa.
Sasa mimi after Junior ametoka.
hata uko najielewa.
Kubwa. Watakuwa ne.
Mimi hata sasa after Junior ametoka.
Lakini wewe
Sasa nilienda tu kwa Junior tu nilienda.
Mimi kuni
Hata hakuwa na shughuli yangu tena.
kai huyo mzae alikuwa venye saa nilizaa champion
Damu yangu tu nilikuwa nasikia. Ka Junior aliako.
champe
akaniekelea hapa juu. Sijui ni uchungu ilifanya nikamwambia mchukue, mchukue.
Hey.
Karibu nimrushe nikamwambia mchukue na nikashuka akaniambia lala hujaoshwa, lala hapa bado.
Ilikuwa tu vilio.
Lakini huyo mzee alikuwa anajua, lakini
Ilibidi nimeshonwa.
Oh mzae, na ujua mzae nikimaliza kuzaa hivi alini congratulate na yogurt na hot dog.
huyo mzee lakini anajua ku nilikuwa nimeenda hivi nikapata
Walai.
Eh.
Huyo daktari.
ameshakubalia hadi nikamwambia.
Eh.
Ogopa, huyo aliona basi ulifanya kazi.
Nimefanya kazi.
Umejaribu.
Champe mwambie vile alikuwa anapendwa tu.
Eh.
Hata ai.
Ai, champion by the way, sahii nimeona umemlisha fiti pia naona ako na vibe yake fulani supu
Champe anapendwa.
Alafu alikuwa anaona sijui mi ni mfupi, mi ni mdogo,
sana.
Wewe ni
Ni mdogo.
nitazaa tu na CS.
mdogo.
Nini eh.
Walikuwa wanaona hivyo.
Kwanza wale wa madhe kwa wanapata wanakuambia
Wananitusi.
Pole.
Kai, hosi public. Mi nakwambia ningekuwa tuna watu wazuri kaa wewe hata singeshinda hapa niki.
Ai, mimi kwanza lakini kitu moja hata nashukuringi hiyo si by the way. Kuna nurse fulani anaitwa Luciana. Huyo nurse yeye alikuwa patient sana na baby girl.
Alinivumilia.
Alivumilia sana Whitney.
Kumvuta nywele, kumscratch,
Mimi hadi ni
Kuna mwenye aliuma.
kumfanyia vitu zote.
Aliumanga mtu.
mimi hadi ni ule mtu wa kuosha ndo hata alikuwa
Ulikuwa unamfanyia hizo vitu zote.
Imagine hadi aliumanga mwingine hapo.
ananihurumia. Aki, babe
Naku.
Ai, mnaongeanga naye hadi wa leo.
nakumbuka mama wa kuosha.
Nitawahi
Ah, ni venye hatuendangi
Babe,
mtafuta walai.
hiyo hosi sasa.
But nitawahi mtafuta
unakumbuka ule mama wa kuosha? Huyo mama
Tena.
walai.
ndo alikuwa anakuja ananisugua na ni wa kuosha floor.
Wacha tu nipate kado kwanza. Kuna
Hadi mimi
Ule madhe mwenye ule mwenye alikuwa anaosha alafu
watu tu wazuri.
Mm.
anapika.
Eh.
Alikuwa
Alikuwa roho safi.
Eh, alikuwa ananisugua lakini Koko.
Anakuletea hadi uji moto.
Unafaa kama wewe sasa unamtembelea pale siku moja hivi
Bana, siku moja wala hizo ni makonte.
Ananiletea koko,
Unampea nini?
Lakini shida ya watu sisi tulizalia kwa gava, saa watu watakangi vidazi zingie kwa air.
maji moto. Ananiletea maji moto, koko. Kama ni kwanza vile sasa unajua nilizaa champe.
Aziz, unaenda tu una meet outside the hospital.
Ama out,
Una after ametoka hosi unamwambia tu wewe tunaweza patana somewhere.
Venye nilizaa champe ni usiku sasa nilikuwa nimetoka damu mingi. Sasa beba ako huko kwa nyumba na plan venye asubuhi atapika chai alete. Alikuwa na stress. Sasa mi venye nikaamua niende choo.
Kwa nafika home kama nimechoka.
Siwezi kuambia vile sasa nilicollapse kutoka hapo. Mtoto analia, si ulipigiwa simu? Analia kwa kitanda, analia, wanauliza ni wa nani? Anasema mama yake alienda choo na bado hajarudi.
Kumbe umecollapse.
Sasa kukaa chini wananiuliza mtoto ako wapi, namuuliza mgani?
Uwe.
Kai.
Hivyo ndo kitu nakumbukanga, siwezi kuambia kulienda aje.
Nakwambia hadi nilipigonga simu lakini nilikuwa nimelala.
Sijui kuliendanga aje.
Nilikuwa nimechoka.
Walikuwa wamesema, unajua hata Mungu ni mzuri.
Napata simu asubuhi. Guy, hiyo siku nilikuwa nimeshtuka, guy.
Unajua walikuwa wakupigia simu wakuambia aje. Walikuwa sasa wanataka kunipea ati referral hadi Kenyatta, hata si Mama Lucy.
Kama ningekuja, si ndio?
Eh.
Lakini hiyo simu nikapata hiyo siku mimi nilikuwa nimelala hadi sikusikia simu.
Mungu anajua mambo zake
Mungu akafanya
Guy, juu niliamka kama
huwezi.
hujashika.
nimesikia hivyo nikasikia wow.
Mungu anajua.
Maybe sasa ingeenda tena mungekuwa refer to ingine ingekuwa mado.
Alikuwa ashaniandikia referral to Kenyatta.
Mm.
We,
Mungu ni nani?
We,
nilikuwa nimebleed sana, nilikuwa nakaa myellow. Kai, mimi hata sijui.
Kai.
ulibleed sana.
Ule
Damu ilikuwa inateremka hivi kwa floor, kitanda.
Pole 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 pole.
Ay.
ilikuwa nasikia tu utoke tu hapo hiyo usinione tuko sawa tu nifurahie.
Hey.
But sasa unaona tena Mungu ni mkuu, ndio huyu Champe. Champe sasa atagrow kuwa kijana.
The journey is true.
Unaona amekuja, alikuja na mabahati zake yani kadha wa kadha.
Baraka zake.
Naona time imesonga. Ishafika saa 6.
Okay.
Hata watu hawaonekani.
Kama wameacha dili.
Guys, come with us to
Wameacha dili waliosema saa 6. Ndio nimeshaanza kuweka lawama. Mwalimu ataji.
Lisa yeye amesha ngori.
Aje na saa 6.
Wewe, I was recording.
Ningekwanga mtu wa wadi ningekupatia wadi.
Chunga, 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 chunga.
Oh.
Nimekuja bye bye.
Anzeni sasa.
Awo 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 Mziza siku zombo manze.
Kisogo bana, mimi nashukuru manze kukam.
You guys are so welcoming. Yeah.
Next time unipikie kuku.
Tumesikia fit.
Ai, next time lazima kuku ya kienyeji
Nataka kuku.
Next time sasa make sure pale there is some wine there, there is some wine, there is some wine pale Mziza.
lakini. Kuku ya kienyeji. Aya hapo lazima.
Na wine na nini ingine.
Wanaume tukipatana hivi kabia pale.
Watupatie date. Wajua walituambia asubuhi tunakuja.
Bana.
Na sisi tunawaambia
Lakini unajua sasa hatuwezi waambia ati tukaambia
Tawaambia mapema.
Tunawaambia mapema, si ndio?
kujeni Bana.
Tutasema mapema.
Sasa panga.
Hai. But then guys, we came, it was hatukuwa tumewaambia ile sana, but tuliwaambia tu yo, tuko njiani tunakam.
Kai kuna kambwa huku.
next round mtapata kaumbwa ketu.
Tuko hapa around. Wacha tu.
Bana, nafanya tafuta kaumbwa ni.
Si ndio?
Tunatafuta na hii.
Yo, one time man.
Kabisa.
Kaboom.
Bye
Shukran, shukran.
See ya.
bye.
Haya, bye bye.
Kabisa mali. Goteni li.
Bye. Good night.
Haya.
Goteni li.
Sawa.
Lazima.
Dere watu wetu wafike salama bana.
Na wamejamia.